Tukichukua case study ya game ya Benjamin Mkapa, unaweza ukaona utofauti ulikuwa katika maeneo machache. Eneo la kwanza ambalo lilikuwepo ulikuwa ni utofauti wa mbinu kati ya makocha wote wawili, lakini pia eneo la pili lilikuwa ni huyo utekelezaji wa majukumu kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini eneo la mwisho lilikuwa utumiaji wa nafasi chache ambazo kila timu imeweza kupata. Hapo ndipo unaweza ukaanza kuzungumza huu mchezo. Kwa maana ya tukianza kwenye mbinu, Simba wali approach game kwa mantiki ya kufanya high pressing, kwa maana tunaweza tukakabia juu ya uwanja na tukashambulia juu ya uwanja na tukawafanya wapinzani wetu wakawa busy zaidi kuweza kuzuia. Lakini Ahly wakaja na game plan ya kuwa na namba kubwa kwenye eneo la kiungo, lakini pia kuwa na namba kubwa kwenye eneo la kuzuia wanapokuwa hawana mpira, na kuwa na wachezaji takriban watatu wanaokuwa juu ya mstari. Kwa maana mechi ya nyumbani walikuwa na Elshahati pamoja na Percy Tau na Modeste pale mbele. Hao ndo walikuwa wanabaki juu ya mstari, lakini the rest wachezaji wengi wa Ahly walikuwa wanacheza nyuma ya mstari. Kwa maana ukiangalia nyota kama akina Koka walikuwa chini ya mstari, lakini pia akina Abdul Monem chini, akina Rabia humuoni akivuka mstari mara kwa mara, akina Maalul mara chache sana walikuwa unamuona ana overlap kwenda juu ya uwanja, Mohamed Han kuona pia naye ana overlap mara chache sana kwenda juu ya uwanja. Sasa ilikuwa ni game plan ya away, na Ahly mechi nyingi walizocheza Benjamin Mkapa, game plan yao ya away imekuwa ni kucheza hivyo. Sasa Simba wakaweza kufaidika na hiyo approach ya kocha ya kufanya high pressing na wakatengeneza nafasi na wakafika kwenye box la Ahly mara nyingi sana kuliko Ahly walivyofika kwenye box la Simba. Issue ikawa ni utofauti wa matumizi ya nafasi. Jambo jingine ambalo nimelizungumza, Simba wakawa na ugonjwa wa kutumia nafasi, kwa maana nafasi chache ambazo walipata walishindwa kuzitumia kwa ufanisi. Kwa maana eneo lake la mwisho Kibu Dennis, Saido Ntibazonkiza, Willy Essomba Onana, kwa chance chache ambazo walizipata kwa level ya tournament wakashindwa kutumia na timu ikaweza kupoteza mchezo. Ahly kwa dakika chache na nafasi walioipata ya mapema wakawa wameitumia, lakini pia second half wakabaki kwenye mbinu yao ile ya kuweza kuwa wagumu zaidi nyuma na kuhakikisha kwamba wanalinda bao ambao wameweza kulipata, wakaweza kufanikiwa. Sasa nyumbani Ahly hutegemei kuwaona muda mwingi wakiwa wana park bus. Kama Simba watakuja kufanya high pressing kwa mara nyingine tena, kwa maana wakihitaji kupishana na Ahly, Ahly nawaona pia na wao wakihitaji kupishana dhidi ya Simba. Na uzuri Ahly wana hiyo quality ya kupishana na Simba, na Simba game za away kwa maana dhidi ya Ahly kwa mechi za hivi karibuni takriban mechi mbili wameweza kupishana na Ahly, lakini tofauti umekuwa ukiwatofautisha kwenye matokeo. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo Simba wakiapproach zaidi kuhitaji matokeo, maana yake watakuwa wanataka kukimbia zaidi ndani ya uwanja. Naona nao Ahly wakienda kujibu katika hilo. Sasa ukikutana timu mbili ambazo ndani ya uwanja zote zina uwezo wa kukimbia na kupishana zaidi, kitakachokuwa kimebaki ni makosa madogo madogo, makosa ambayo Simba watayafanya, Ahly namna gani wanaweza kuwaadhibu Simba, lakini makosa ambayo pia Ahly watayafanya, namna gani Simba wana uwezo wa kuwaadhibu Ahly. Itakuja kwenye hiyo issue ya kumwadhibu mpinzani, utarudi kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja. Hapo ndipo unaweza ukaona kwamba nani ambaye anaweza akawa ana uwezo wa kuiamua mechi kiurahisi zaidi. Wanaweza Ahly wakapata chance mbili wakazitumia, wanaweza Simba wakapata chance mbili, lakini inawezekana ikawa ngumu kuweza wao kutumia, ama kwenye hizo chance mbili Simba wakatumia na kuondoka na matokeo. Kwa hiyo itadipendi na nani ambaye atakuwa bora zaidi kuweza kutumia nafasi. Na nafikiri binafsi ukiniuliza kwenye mbinu zaidi, Marcel Koller kwenye hii game tutakwenda kuona umuhimu wa Percy Tau na Al-Shahati pale mbele, kwa sababu ni aina ya game ambayo itakuwa inamtaka sasa yeye atuonyeshe ubora wake wa kushambulia pembeni, na hicho kitu ninakiona kabisa kwa maana ya El Shahati na Percy Tau watapewa hiyo kazi ya kupandisha mashambulizi zaidi kupitia maeneo ya pembeni. Na eneo lao la kiungo nafikiri Aliou Dieng atakuwa anarejea katikati, anaweza akaenda kuongeza kitu kama atakuwa fiti 100%, lakini pia kama atakuwa anaendelea kukosekanika, tuliweza kuona katika mchezo wa hapa nyumbani namna ambavyo Koka alicheza kwenye eneo la kiungo, alikuwa na performance nzuri sana, jambo ambalo liliweza kumpa uwanda mpana kocha wa kumwamini yeye na kutengeneza huo strong katika eneo la kiungo. So nafikiri ni aina ya game ambayo ukitazama kila mmoja binafsi naamini ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye huu mchezo.
Tofauti itakuja hapo kwenye matumizi ya nafasi, lakini Ahly anakwenda akiwa favorite kwenye huu mchezo, na naamini kama atastick kwenye mbinu zake zaidi, namuona Ahly akisonga mbele katika haya mashindano, kwa maana ya kwenda katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwenye hizi knockout stage, bahati nzuri amekuwa na bahati nayo. Unajua kuna wakati kwenye mpira quality ni yes inaamua, lakini kuna siku timu bora inaweza ikacheza vizuri, lakini ukomavu wa timu pinzani ukaweza kuisaidia timu kuweza kusonga mbele na kwenda katika hatua ya nusu fainali. So Simba wana hiyo nafasi ya kujaribu kumuuliza maswali magumu Ahly, lakini Ahly wanaweza wakaenda kulingana na ukomavu na hiyo advantage ambayo wako nayo ya bao la ugenini.
Okay, sawa. Umeelezea kwa kirefu sana namna ambavyo Simba anapaswa kuingia, Ahly anapaswa kuingia katika huo mchezo. Umemtaja hapo Aliou Dieng na nimeona kwenye mazoezi yao ya jana pia Aliou Dieng pia amekwepo na ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akipostiwa zaidi. Ahly wanajua shida walioipata kumkosa mwamba Aliou Dieng. Lakini mara baada ya Aliou Dieng kupostiwa sana kwenye mitandao, naona peji ya Ahly imevamiwa na mashabiki wa Yanga. Wengi wanasema mwamba huyu hapa, kazi itakuwepo. Katika eneo hilo la kiungo hakuwepo Aliou Dieng, lakini Simba bado alishindwa kufanya mambo makubwa, sababu kama nafasi kweli walitengeneza, lakini issue ilikuwa ni kupeleka tu mpira kambani. Ali yule pale amerejea, lakini upande ambao pia ulipata kashikashi sana ni upande wa Ali Maaloul ambaye alisumbuliwa sana na Kibu Dennis, na ye mwenyewe alikiri baadaye kwamba Kibu kweli alionyesha ubora mkubwa. Sasa kuna mapungufu ambayo Simba wanayaona kwa Ahly, wanaweza wakatumia, mfano katika eneo la sub pale Simba, ukiachana na wanaoanza, anaanza Saido Chama pamoja na Kibu. Katika ile mechi iliyopita alianza hivyo. Nje Willy Essomba Onana ambaye hata kipindi cha pili bado hatujaona ubora wake ule ambao tumezoea kuona kama game changer, lakini pia Luis Jose Miquissone aliingia kipindi cha pili dakika chache sana, lakini tukaona ubora wake. Unadhani kocha anaweza akaja na mabadiliko yoyote katika huu mchezo wa kesho, kwamba sasa kuna namna anahitaji wachezaji wenye commitment, lakini wachezaji ambao wako active muda wote kwa ajili ya kucover distance kubwa uwanjani?
Yeah, inawezekana kocha Abdelhak Benchikha akawa anafikiria zaidi namna ambavyo anaweza akawa na wachezaji ambao watakubali kuwa watumwa ndani ya uwanja, kwa maana dakika 90 zote watakimbia, dakika 90 zote wataihakikishia timu inakwenda kupambana na kupata matokeo na kusonga katika hatua ya nusu fainali. Lakini ni aina ya mechi ambayo narudia tena kauli ya Abdelhak Benchikha kwamba kuna wakati inafika yeye anafanya kila kitu kama kocha, kwa maana ya namna ambavyo anaweza kuiongoza timu ndani ya dakika 90 kwa kuangalia mapungufu na ubora wa timu wakati mechi ikiwa inaendelea. Lakini kuna nyakati anakosa quality kwenye benchi na mwisho wa siku anajikuta mechi inakuwa imempalia kooni. Kwa hiyo ukiangalia kwa kikosi cha Simba, sitarajii kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kulinganisha na kikosi kile ambacho kiliweza kuanza kwenye mchezo wa nyumbani, kwa maana ya kulingana na game approach ya mchezo husika, lakini pia kulingana na quality ya wachezaji ambao Simba wako nao. Inawezekana kama kutakuwa na mabadiliko basi ni katika maeneo machache sana ya uwanja, lakini kwa wachezaji wengi wa Simba bado ndio hao hao first 11. Kuanzia golini naamini bado golikipa atakuwa ni yule yule ambaye alidaka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya Ayoub Lakred, kulingana na majeraha ambayo Aishi Manula ameyapata, manake kwa sasa ndio golikipa kutumainiwa na kutegemewa katika kikosi cha Simba. Lakini fullback wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, no doubt kwenye ubora wake ambao aliuonyesha katika mechi iliyopita. Lakini Shomari Kapombe upande wa kulia, ukiangalia kwenye benchi sifikirii kama kuna mchezaji ambaye anaweza akanusa quality yake upande wa kulia. Lakini ma center back Che Fondoh Malone na Henock Inonga Baka Varane waliopo nje ambao ni substitution ya hawa watu wawili hawafikii ubora wao hawa ma center back wawili wakati. Lakini pia eneo la kiungo, kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa inataka zaidi timu iwe na uwezo wa kuwa na balance kwenye kuzuia na kwenda kushambulia. Hapo ndipo nyakati ambazo huwa zinamkuta Benchikha ngumu sana kimbinu. Analazimika kwenda na viungo wawili kwa sababu hana kiungo mmoja ambaye atamhakikishia 100% kazi ya ukabaji, kwa maana ya Babacar Sarr na Fabrice Luamba Ngoma. Ni aina ya viungo ambao sifa zao zinatofautiana katika maeneo machache sana, lakini maeneo mengi kuna sehemu ambazo wanafanana kiuchezaji.
Kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma ni mzuri kwenye kupiga pass, kwa maana zile forward pass, lakini pia ni mzuri kumove na mpira kwenda mbele. Lakini Babacar Sarr pia kwenye kupiga pasi fupi fupi ni mzuri na ana uwezo wa kufungua. Anapopiga pass anatafuta chumba, anaomba mpira tena tena, anapasia sehemu nyingine, na yeye ni mzuri katika ilo eneo la kiungo, kwa maana ana uwezo wa kuhakikishia timu kwamba tukiwa tunamiliki mpira na uwezo wa kuchukua mpira na kuhamisha mpira, kwa maana ya kudominate mpira kwenye eneo la kiungo. So tofauti ama sifa pekee ambayo hawa wote viungo wawili wamenyimwa, wote sio makatili sana kwenye kukaba, kwa maana hawana wa ukatili kwa kiasi kubwa kwenye kukaba. Napozungumza ukatili kwenye kukaba, nazungumza clinical defensive midfielder, kwa maana kiungo ambaye nature yake, asili yake ni mkabaji. Hapo kwa Simba unaweza ukaona kiungo huyo hawana. Sasa unahitaji timu hiyo kwenye balance kwenye kuzuia, unahitaji timu hiyo kwenye balance kwenye kupiga pasi kwenda mbele. Hapo ndipo huwa makocha wengi wanakuja kuchemka, na ndipo ambapo mara nyingi sana mechi ya mpira miguu timu ikiwa ina attack timu B, ndipo ambapo wanakutana wakati mgumu. So Benchika naona atalazimika kuja na Babacar Sarr na Fabrice Luamba Ngoma, ni kwa sababu hiyo hana kiungo ambaye ni asilia kwenye ukabaji. Napozungumza ni kama kina Aliou Dieng ambao wamekuwa na huo uhalisia kwenye kukaba, maana yake wa viungo wa Simba sio nature, yani sio uwezo wao, sio hivyo. Lakini kwenye eneo la kwa attack juu zaidi, binafsi Sadio Kanouté alitengeneza na alijaribu baadhi ya majaribio na aliweza kuwa na performance bora kwenye mchezo uliopita, lakini issue ikawa imebaki namna gani ya uwezo wa kuweka mpira wavuni. Alikuwa na changamoto, manake anahitaji maelekezo zaidi na utulivu katika eneo la mwisho. Kwa hiyo inawezekana akaopti kuja na viungo watatu, mmoja akawa anashambulia kwenye shimo, mmoja wawili wakawa wanazuia zaidi nyuma. Lakini pembeni ya uwanja bado nafikiri kwenye hii game anahitaji kumfanya Kibu Denis awe force number 9.
Again.
Yes, anahitaji kumfanya Kibu Denis awe force number 9 kulingana na nature ya mchezo ambao anakwenda kucheza. Yes, naamini Paul Jobe anaweza kutoa game nzuri kwenye eneo la mwisho, lakini Kibu Denis akicheza kama force number 9 ana uwezo wa kuwasumbua wapinzani, lakini pia mimi nimekuwa nikivutiwa na yeye kuwa na commitment zaidi kwenye eneo la mwisho, lakini pia pressing yake ya mwisho amekuwa bora sana. Yes, inawezekana kuhama kwake upande wa kulia kuingia kucheza kama force number 9 unaweza kukampa nafasi Maaloul ya kuoverlap kwenda juu. Naamini kabisa Maaloul anaweza akapata hiyo nafasi ya kusogea juu. Sasa Simba wanawezaje kuwa bora kwa kumnyima Maaloul uwezo wa kusogea juu na bado wakawa bora kwenye hilo eneo namba 9, kwa maana kuwa na force number 9. Ukiangalia kama itatokea Kanouté anaanza kama namba 10, kwa maana namba 10 ambaye anashambulia kwenye shimo, maana yake utategemea zaidi Chama na Saido wao wanaroteti maeneo ya pembeni. Wanawezaje kuroteti na wakawa bora wakaipa timu matokeo? Chama kwenye hiyo mipishano, Chama ana enjoy akiwa anapishana awe analitafuta zaidi eneo namba 10. Sasa namna gani ambavyo Kanouté atakuwa anasogea pembeni na kuchuka chini kuja kusaidia timu kukaba na kumwacha Chama anasogea kwenye boksi. Nataka niamini katika kile ambacho aliingia nacho Miquissone kwamba ana uwezo wa kumuonyesha mwalimu kama ataaminiwa kupewa nafasi katika upande wa winga moja. Lakini je, Miquissone anaweza kaja Miquissone yule ambaye alipewa dakika chache kuja kumuonyesha mwalimu? Miquissone anaweza akaja kuwa na performance bora kwenye huo mchezo, kwa sababu ni mechi ambayo hauhitaji kucheza kamari, ni mechi ambayo unahitaji kutumia mchezaji wako bora ili akupe matokeo. So binafsi naweza nikaona kwamba Miquissone anaweza mwalimu akamfikiria kumpa nafasi, na Miquissone kama ataweza kumuonyesha mwalimu hata 60% ama 70% ya ubora wake, Simba inaweza ikafaidika kupitia eneo ambalo yeye amekuwa akicheza. Anaweza akatoa at least ubora wake na timu ikafaidika. So anaweza akaja na Miquissone upande akaja na Mwamba wa Lusaka, then Kanouté juu akamsimamisha Kibu Denis Prosper. Timu inaweza ikawa na balance kwa maana ya kukaba kuanzia juu ya uwanja, lakini pia creativity kwenye eneo la kushambulia, lakini pia ubora timu inapohitaji kuja kuzuia chini ya uwanja. Sasa Ahly kwenye game kama hii mara nyingi sana namna ambavyo wanakuja unaweza ukaiona sura ya Afsha kwenye eneo la kiungo, kwa maana akianza sasa, kwa sababu Aliulizwa Marcel Koller why Afsha kipindi cha pili, alisema kabisa Afsha kipindi cha pili ni kwa sababu ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi kwenda juu, na hata Benchika alikiri katika hilo. Sasa ukiwa na Afsha kwenye kupandisha mashambulizi kwenda juu, maana yake unamfanya Babacar Sarr awe bize kumzuia kiungo Afsha asiwe na uwezo mkubwa wa kusogea juu zaidi. So itakuwa inampa nafasi kiungo mmoja wa Simba ambaye anacheza chini, kwa maana Fabrice Ngoma ndo awe na uwezo wa kusogea juu na kupiga zile pasi ambazo zinakwenda mbele, na kumfanya Babacar Sarr awe na uwezo mkubwa wa kufikiria namna gani anaweza akatembea na Afsha kwenye eneo la kiungo. Sasa changamoto imekuwa moja. Babacar Sarr kwenye mechi iliyopita, licha ya kwamba timu ilikuwa inajihakikishia umiliki wa mpira, lakini hakuwa na kiwango bora kwenye eneo la kiungo, kwa maana ya uhakika wa kupiga pasi. Sasa unapokuwa na viungo wawili alafu kiungo ambao unamwamini anatakiwa asimame chini, anakuwa hana uhakika wa kupiga pasi kwa ufasaha mkubwa. Pia timu inakuwa inajikuta ipo matatani sana, kwa sababu itakuwa rahisi kuona wapinzani wanaiba mpira kwenye hilo eneo na kukuja kushambulia. Na Ahly kwenye uwezo huu wa kuiba mpira wana ufanisi mkubwa, kwa sababu wakiiba mpira wanafikiria kwenda pembeni kwa Pestau, wanafikiria kwenda kwa Aishahat, alafu katikati ya uwanja wanaweza kumsimamisha Kalaba akawa ndo mchezaji ambaye anakwenda kuimaliza hii game. Kwa hiyo ni aina ya game ambayo kila mmoja atakuwa anacheza kwenye timing zaidi, kwa maana tactical kila mmoja atakuwa anafikiria sehemu nitakayofanya kosa, mimi ndio sehemu ambayo nitakuja kukuadhibu kulingana na ubora ambao niko nao.
Sawa, kwa dakika moja tu umeelezea vizuri sana Kibu Denis acheze kama false number 9, kwa maana kwamba acheze pale juu kama finisher ambaye yeye ndo atakuwa anacheza nyuma ya box pale.
Yeah.
Tumeona changamoto kubwa sasa hivi kwa Simba kwamba Clatous Chama.